Wakati mwingine tena mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Nipo na Twalib Omar Muha, huyu ni mchambuzi wa soka. Nataka tutazame kwa pamoja mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa. Yanga yupo ugenini mbele ya Al Ahly kule Misri, ikiwa Yanga tayari amekwisha kufuzu hatua ile ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kule anakwenda kumalizia ama kukamilisha tu ratiba. Uko vizuri?
Kabisa, mambo vipi?
Karibu Kishamba Media.
Asante.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Kama nyinyi mlivyopendeza hapa, kuna AC, umeme kwa na ukatiki kama kwetu.
Bada. Kesho Yanga wako kibaruani. Pengine huu mchezo unauonaje? Ukiwa ni mchezo ambao ni kama vile Yanga tunasema wanakuwa wanataka kutafuta heshima nyingine ama kulinda heshima yao.
Ni mechi ambayo ina concept mbili tofauti. Watu wanaona kwamba sio mechi ya kiushindani kwa sababu timu zote zishafuzu na inawezekana ikawa na mabadiliko ya vikosi kwa kiasi kikubwa, lakini mimi naamini kwamba kila mmoja anatamani kuwa wa kwanza. Ni mechi ambayo Ahly akishinda au akitoka sare anakuwa wa kwanza, Yanga akishinda anakuwa wa kwanza kwenye kundi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sio mechi rahisi ambayo watu wanafikiria. Concept ya pili ya game hii ni game ambayo inaenda kumfanya Gamondi kujisimika kwenye ufalme wake, kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana hapendi kufungwa na ameweza kufanikia katika hilo. Kama unakumbuka, tangu ametua hapa michezo miwili tu ndo amepoteza. Amepoteza mechi dhidi ya EF, amepoteza mechi dhidi ya Belouizdad kwa kufungwa magoli 3-0. Kwa hiyo ukimsikiliza mara kwa mara unaona ni mtu ambaye huwa anajiandaa ku entertain na kushinda.
Amezungumza rais wa klabu ya Yanga kupitia chaneli ya Al Ahly. Amesema kwamba anaziona Al Ahly pamoja na Mamelodi fainali ya ligi ya mabingwa. Hii unaisemaje? Hii ni mind game ama ina uhalisia?
Kwanza tumpongeze, yuko real. Maana yake hapo sio kwamba ni mind game, maana yake kwamba kashaanza kuwa mtu wa mpira kweli kweli. Unajua tunasema sisi mpiga ngoma mzuri ni yule ambaye anatambua pia wapiga ngoma wazuri wenzake.
Wenzake.
Unaona leo hii hapo ukimwambia bwana wewe unapiga gita nani unamuelewa bwana Diblo Dibala bwana au sijui Loga Loga sijui nani hivyo. Yaani Hersi kashakuwa mshindani wa kweli. Na hata ile level ya kuwa rais wa vilabu Afrika sio jambo dogo, kwamba anaona namna gani ya kujipanga kimashindano, namna gani timu zinajipanga, na anajua kwamba sisi tupo katika vita ya kulipambania kombe ambalo kuna watu washajimilikisha. Kwa hiyo watu waliowataja, amewataja watu ambao wanaishi katika bahari yao. Unaona? Na ndio maana hakusema kwa masiara. Yanga wanahitaji jitihada sana kufika hapo walipo. Lakini kuna watu wanatumia nguvu kidogo tu kuswitch on, kusogea hapo walipo. Na hivi vilabu ambao unaona nani Mamelodi amefungwa mechi na Mazembe.
Ndio.
But ukija kuangalia kiuhalisia, nataka nikueleze kwamba hawa watu wanapofika katika hatua za playoff wanakuwa watu wengine kabisa. Wanacheza kwa malengo zaidi. Unaweza kukuta burudani ya kupigiwa pasi nyingi usiione, lakini ukafungwa kwa unafuu.
Yaani burudani usiione.
Lakini ukafungwa kwa unafuu.
Sawa sawa.
No.
Tutazame mchezo wenyewe. Ni mchezo wa namna gani? Na umesema kwamba ni mchezo ambao Young Africans wanaweza kwenda kwa sababu tu ya kutafuta ile nafasi ya kwanza. Tunaweza tukapata taswira ya mechi ya kwanza namna ilivyokuwa kwa Mkapa na kule wanaweza wakajipapatua Yanga.
Yanga Dar es Salaam walikuwa na good game na Ahly pia walikuwa na mechi nzuri. But nikwambie kitu kimoja kwamba Yanga amebadilika sana. Wamebadilika kwa sababu kuna lugha moja inazungumzwa kutoka kwa viongozi, kocha na wachezaji. Na pia wachezaji wanaonekana kama wanajitoa zaidi. Kama nakumbuka juzi Gamondi alisema ukimuuliza kwamba hii mechi angeweza kushinda goli ngapi, akasema ningekwambia goli 1-0. Ila wachezaji wamejitahidi, wamefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kesho mechi ipo. Kuna mechi kubwa sana na inawezekana Ahly akapotea, kwa sababu mimi nimewaona Ahly kwenye mechi zao za hivi karibuni. Hawana rhythm ambayo inaweza kuamua kila kitu kwenye mchezo. Lakini Yanga kama watakuwa wametoka na mguu waliotoka nao hapa na wakawa kiakili wako vizuri na kinguvu, wanaweza kufanya kitu kikubwa.
Yanga wamefuzu robo fainali kwa mara ya kwanza na imeonekana kuwa nyepesi zaidi kwao. Unadhani nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio kwa Yanga kufuzu robo fainali ni ubora wa kikosi.
Yanga bora. Wewe si ushawahi kunioji nikakwambiaga? Nilikwambia Yanga wanaweza wakapata kila kitu. Au umesahau leo?
Nakumbuka vizuri sana.
Yaani kubaliana na hilo kwamba Yanga ni bora.
Kwa hiyo tunaweza tukapata taswira
Yaani hizi tano hizi zipo nyingi.
huko mbeleni
Na mimi naamini wanaweza kucheza hata semi final.
kwa performance walionayo na ubora.
Na Yanga ni bora. Wachezaji tu wakiwa serious tu. Wana mwalimu mzuri, wana watu ambao wanataka mafanikio kwa upande wa uongozi, wana characters nzuri kiwanjani.
Pengine una kitu gani cha kuizungumzia Yanga kwa hivi sasa kuelekea mchezo wa kesho, na hata hivyo tena wameshafuzu robo finali tukimalizia?
Kuizungumzia Yanga. Wapambane washinde.
Bwana Twalibu, asante.
Asante.
Bwana mtazamaji, huyo ni Twalib Muwa kwa uchache akitusaidia kile ambacho anakiona kwa mchezo wa kesho, Yanga wakiwa ugenini pale Cairo dhidi ya Al Ahly. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino.